Kwanza kabisa ni washukuru vyombo vya habari wote ambao mmefika leo kuhabarisha jamii kuhusu uchaguzi ambao umefanyika leo wa mkoa wa Iringa. Hatimaye mkoa wa Iringa tumepata mwenyekiti wa baraza la vijana, tumepata mwenyekiti wa baraza la wanawake, tumepata mwenyekiti wa baraza la wazee, lakini pia tumepata katibu wa mkoa na tumepata nashukuru mwenyekiti wa mkoa nimechaguliwa leo, na kwa hiyo uongozi upo kamili. Nachotarajia ni kwamba yale tuliyoongea, yale tuliyoahidi, kwanza kwenye vipeperushi, kwenye kauli mbiu, kwenye kampeni na leo tunavyoomba kura, tunaenda kutenda. Tunaenda kuimarisha chama Chadema, tunaenda kuhakikisha kwamba tunaweka wagombea wa kutosha serikali za mitaa, tunaenda kuhakikisha kwamba viongozi wetu wana mafunzo ya kutosha, na mwisho wa siku nia yoyo ya chama chochote cha siasa ni kushika dola. Kwa hiyo mkoa wa Iringa tunaenda kuchangia Chadema kushika dola katika nchi hii, na safari hiyo inaanza kwenye serikali za mitaa. Tutang'oa zaidi ya asilimia 80 ya vijiji na mitaa, tutashinda majimbo na mwishoni tutashinda halmashauri, madiwani na ubunge. Iringa tutacheza nafasi yetu katika kuhakikisha Chadema inachukua nchi hii, inaongoza nchi hii mwaka kesho 2025. Hiyo ndio nachodhamiria. Nadhani Sylvester, nashukuru kwa hilo swali na wewe ni shuhuda. Huu uchaguzi jinsi ambavyo ulivyokuwa na ushindani, nyie mmeona huku juu labda kwenye ngazi ya mkoa, lakini huu uchaguzi umekuwa na ushindani mkubwa kuanzia kwenye vijiji, kuanzia kwenye kata, kwenye mitaa, kata, majimbo, wilaya, tumeshindana. Lakini hii pia kwangu mimi wala hainitishi. Hii ni dalili nzuri kwamba chama kimekuwa. Kama kuna alama ambayo naweza nikasema kwa miaka hii mitano pia nimeacha, ni kwamba nimejenga chama kwa juhudi, nimejenga chama kwa maarifa, na ushindani huu ni matokeo. Viongozi wako wengi wameamka, wanachama wako wengi zaidi, wana ari ya kuongoza chama. Kwa hiyo mimi wala sioni kama ni tatizo watu kuwa na tension. Tension ni kawaida unavyowania kitu, lakini mwisho wa siku mimi naishi ile kauli mbiu ya Chadema, moto yetu ni no hate no fear. Hatumchukii mtu wala hatumwogopi mtu, na ndivyo nitakavyoishi na wanachama wote walionipa kura. Ambao hawajanipa kura nitajitahidi kufanya kazi kwa bidii zaidi ili waniamini zaidi. Kwa hiyo hii yote ni mafanikio kwa kweli, na chama naamini mkoa wa Iringa tutakuwa imara zaidi, tutaimarika zaidi. Watu wamepata testi hii hapa ilikuwa practice. Mechi kamili iko dhidi ya CCM. Sasa hivi tuko tunafanya mazoezi ndani ya Chadema.
Ulipata wasiwasi wote wa kuukosa wenyekiti?
Uchaguzi ni uchaguzi ndugu yangu. Kwa hiyo ukiona mwanasiasa yoyote anakuambia kwamba yeye haogopi uchaguzi au hauheshimu uchaguzi, mimi naheshimu uchaguzi na nawaheshimu wajumbe. Kwa hiyo nilikuwa najua kwamba kuna baadhi ya wajumbe waniunge mkono, lakini mpaka dakika ya mwisho niliendelea kuwashawishi kwamba waniunge mkono, kwamba nina rekodi, nina vitu ambavyo nimefanya, unaweza ukaviangalia ukavipima, na nilikuwa kiukweli naingia najua mengine yote namwachia Mungu, lakini rekodi yangu ya kazi ya utendaji nilijua itaongea zaidi kuliko maneno yoyote ambayo nitasema mimi.
Vitendo vya rushwa vimetajwa kuwepo, kwako wewe vimekugusa?
Sijui unamaanisha nini kunigusa, labda niseme tu kwamba msimamizi wa uchaguzi anasema kwamba kutokana na kauli zilizowahi kutolewa hapa Iringa, Nyasa, kwamba kuna rushwa. Nachoshukuru ni kwamba msimamizi wa uchaguzi amesema amejidhihirisha, amekuwepo hapa siku mbili, lakini ana vyombo vyake vya kuangalia na amejidhihirisha yeye kwa kauli yake ambayo mmeisikia wote kwamba kumekuwa hakuna rushwa. Mimi namwamini hayo anayoyasema. Mimi mwenyewe binafsi sishiriki katika hayo mambo, nayapinga, na ndio yaliyoua na yanaendelea kuua CCM. Kwa hiyo daima nitayapinga ndani ya Chadema.
Mheshimiwa Mungai, duru za uchaguzi zinasema kwenye kundi ambalo lilikuwa limeambatana na wewe ndio wagombea wote walioshinda. Pengine nini hasa siri ya ushindi wenu?
Moja kabisa upendo. Upendo kwa chama. Sisi tofauti na watu wanaoweza kujipa majina yao ya timu zao, sisi na timu yangu daima, watu ambao wanafungamana na mimi au wanakubaliana na uongozi wangu, sisi tulikuwa tunajiita timu chama. Sisi tunaamini kwanza katika kupenda chama. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo Tutaendelea kupenda chama na ndio kilichofanya ukipenda chama lazima ufanye kazi, kwa sababu katika kanuni ya chama chetu, chama chetu ni chama cha mavolontia. Hakuna professional politicians, au haitakiwi iwepo kwamba kuna mtu anadhania ana nafasi hiyo hiyo ya kwake milele na milele. Hapana, sisi ni watu ambao tuna kazi zetu, lakini tumejitolea kuendesha hiki chama. Kwa hiyo hiyo ndio siri kubwa ya mafanikio, kwamba tunakipenda chama chetu na tunakifanyia kazi chama chetu kama vile wajibu wa mwanachama na sifa ya kiongozi inavyotutaka kufanya.
Katika utendaji wako wa kazi, unadhani kuna haja ya kumshirikisha aliyekuwa mpinzani wako labda Mheshimiwa Chengula kwenye masuala mbalimbali?
Of course. Kwa mfano sasa hivi Chengula ni katibu wa kamati ya siasa, kamati ya sheria na haki za binadamu wa kanda. Muda wake naye ukifanyika uchaguzi wa kanda, na yeye mwaka huu ataingia kwenye kinyang'anyiro. Niseme tu kwamba actually mimi nimesema publicly na nimemwambia mwenyewe mimi sina shida na utaalamu wake wa sheria na amefanya mengi na nitamuunga mkono ili kuonyesha sina chuki. Amejitahidi kugombea hapa kwenye mkoa, lakini si ajabu sehemu iliyo sahihi kwake na ambapo amekuwa na msaada mkubwa kwa Chadema ni katika kutumia taaluma yake. Akiamua kuwa kuingia tena kwenye siasa, kwenye hivi vinyang'anyiro, heri kwake, lakini kwa sasa kama katibu wa kamati ya sheria na utawala bora wa kanda na haki za binadamu wa kanda, amejitahidi. Naamini kama hamna wagombea wengine waliomzidi, tutamuunga mkono aendelee na hiyo kazi. Na sio huyo tu, wapo aliyekuwa mwenyekiti wa baraza la wazee ameanguka kwenye uchaguzi safari hii, lakini ni mwenyekiti wetu wa kamati ya ujenzi wa ofisi. Nitamuunga mkono, nitapendekeza jina lake tena awe mwenyekiti wetu kwenye kamati ya ujenzi. Kwa hiyo tunaye mwenyekiti wa vijana alikuwa aniungi mkono, lakini kijana wetu wa Mafinga nitaendelea kufanya naye kazi, nitaendelea kuboresha vijana pamoja na Chaso. Kwa hiyo no hate no fear, ndio tunavyoishi.